Inavyofaa.
Mgombea wa urais wa chama cha United Green Movement David Maraga amekamilisha ziara yake ya siku 3 katika kaunti ya Turkana ambapo amewarai wakazi wa kaunti hiyo kumchagua ili kukabili ufisadi na kutekeleza katiba ya Kenya ifaavyo. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutani alihudhuria mikutano ya Maraga na kutuandalia taarifa hii kwa kina akiwa mjini Lodwar.
Akizungumza katika mji wa Lodwar katika bustani ya Moi Gardens wakati wa uzinduzi wa msafara wake maarufu Ukombozi, Maraga amesema serikali yake itakabili suala la ufisadi hasa upeanaji wa zabuni kwa wanakandarasi ambako zitatolewa kulingana na rekodi nzuri ya kampuni.
Mtu ambaye anapewa contract ni yule ako na ujuzi wa kufanya hiyo kazi, sio mtu yeyote ambaye anapewa contract anakuja kuuzia watu wengine, tunaita renting. Eh? Lazima tuchunge hiyo ili Wakenya tuendelee mbele.
Amesema familia yake hasa watoto hawatahusika katika masuala ya kandarasi za serikali.
Mimi sitakuwa, watoto yangu hawatakuwa na kampuni ambayo inafanya biashara na serikali. Wala ambao nitafanya kazi na wao hawatakuwa ati wanapata tenda. Kama mtu anataka kujenga barabara, afanye tenda, akaguiwe, ajulikane kama ni mtu ambaye anataka kujenga barabara, apewe hiyo ujenzi wa barabara na yaangaliwe ya kwamba amejenga barabara vile inatakikana.
Amelaumu viongozi serikalini kwa kupuuza kufuata sheria za nchi na miongozo ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010.
Wale wako mamlakani hawaheshimu katiba yetu. Hata wakati koti imetoa order, wanaangalia tu hiyo kama karatasi. Na wale ambao wameenda kotini ni watu ambao wameumia. Saa ingine serikali imepelekwa kotini sababu iko mtu amepigwa risasi, watu wengine wameumizwa na wamevunjika miguu, na koti ikitoa order ya kwamba walipwe, wale wako mamlakani wanadharau tu.
Wandani wa Maraga wamekosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuhangaisha Wakenya walipa kodi.
Hii serikali ambayo iko saizi ya William Ruto, nataka kuambia kwamba vijana wa Gen Z walipokuwa wanaweza kuwa abducted, William Ruto na vibaraka wake walikuwa wanajua mahali hao vijana walikuwa wanaenda.
Ni ukweli ya kwamba asilimia 75 ya vijana wa Kenya hawana makazi. Sisi kama chama tunatembea ya kwamba kwenye hii bajeti lazima kukuwe na mamlaka na njia ya vijana kupata kazi, au sio?
Ile Linda Mama tulikuwa nayo iko hapa ama iko?
Nikiripotia runinga ya KTN nikiwa Turkana, mimi ni Mike Ekutan.